Tunasonga mbele, tunasonga mbele kila siku anayotupatia Bwana, tunasonga mbele. Nahitaji tuweze kupokea kitu kingine siku ya leo, neno la Mungu, maelekezo ya kazi pamoja na maombi. Baba yetu na Mungu mtakatifu uishiye mahali pa juu mbinguni, tunakushukuru umekuwa pamoja nasi, umekuwa mwema kwetu katika masaa yaliyopita. Endelea kuwa nasi, anza nasi saa hii ya kipindi maalum na umalize nasi. Tunaomba katika Kristo Yesu Bwana wetu, amen. Tunaendelea na mikutano yetu ya mahubiri makubwa ya kimataifa na semina za maisha bora, mikutano ya kimtandao. Karibuni tuweze kuendelea mbele katika siku ya leo. Tupende kumshukuru Mungu kwa ajili ya wakufunzi wote na wasikilizaji wote na wale wote ambao wameleta ndugu zao, jamaa na marafiki zao. Tusonge mbele. Asubuhi ya leo tunahitaji tu kuwajulisha ya kwamba lile darasa la Biblia, Global Bible Study Class, karibu litajaa. Wahi kabla hujachelewa. Lina walimu wanaofundisha kwa Kiswahili, kwa Kiingereza, wapo wa Kiarabu na wa Kifaransa. Karibu sana na Bwana apate kutubariki sote. Kuna link ambayo tumetuma katika magrupu yote, lakini kama hutaipata linki nitumie jina lako. Kwa wale ambao wana maswali magumu, wamepambana na changamoto, wanahitaji majibu kutoka katika neno la Mungu kwa njia ya majifunzo ya Biblia, karibuni sana. Na kwa wale ambao wanatamani kufanya maamuzi, wanatangaza nia ya kutembea na Kristo na kufanya ushirika pamoja naye, karibuni sana. Napenda kuwajulisha ya kwamba wale walioanza hawajuti na wanazidi kuleta ndugu zao na marafiki zao. Ninayeongea pamoja nawe ni rafiki na mchungaji Daudi Ndekeja kutoka Bugema University katika nchi ya Uganda. Karibuni sana. Tumeendelea tukiangalia habari ya maisha haya. Maisha haya yana visa vingi sana. Maisha ya watu waliopita yanatupatia masomo mengi ya kutufaa leo. Na hata katika uzoefu wetu wa kila siku tunapata mafundisho ya kutujenga na kutuonya na kutuelekeza. Na hasa tunapoelekea katika ulimwengu huu wa siku za mwisho, yahitaji tujifunze kwa wenzetu waliopita, maana iliyoandikwa ni ya kutufaa sisi. Pende kuambia kwamba inabidi tuendelee kumtafuta Mungu zaidi na kuwa makini katika maisha haya. Dunia bado inalia, kuna magonjwa yanayoendelea kama ugonjwa wa corona bado unaendelea mahali mahali. Wengine wanaumia sana, kuna nchi ambazo zimepata madhara makubwa, lakini hatima ya mambo yote Kristo atakuja duniani akifunga falme hizi za magonjwa, vifo na maumivu, akiondoa kila aina ya dalili za wanadamu kuteseka, na tutaingia katika ufalme wa mbinguni. Leo tunahitaji tuweze kuangalia somo linalosema maisha haya, usinunue vita. Usinunue vita. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 11, neno la Mungu linazungumza mambo ya ajabu yaliyompata Mfalme Sulemani wa zamani. Kwa sababu ukisoma katika fungu lile la 14, nasema ndipo Bwana akamwondokesha Sulemani adui Hadadi Mwedomi, naye alikuwa na wazao wake mfalme wa Edomu. Kwa maana ikawa Daudi alipokuwa hapo Edomu, naye Yoabu mkuu wa jeshi amepanda awazikie waliouawa, akisha kumpiga kila mwanamume wa Edomu. Kwa kuwa Yoabu alikaa huko miezi 6 pamoja na Israeli wote, hata alipomtokeza kila mwanamume wa Edomu, alipompoteza. Huyu yule Hadadi alikimbia yeye na Waedomu wengine watumishi wa baba yake pamoja naye waende Misri. Hadadi akali na ni mtoto mdogo, lakini baadaye alikwenda akakusanya jeshi akarudi kupigana na Sulemani. Hiyo ni vita moja. Fungu la 23, tena Mungu akamwondokeshea adui mwingine, Rezoni mwana wa Eliada, aliyemkimbia bwana wake Hadadezeri mfalme wa Soba, naye akakusanya watu akawa mkuu wa jeshi. Hapo Daudi alipooa hao watu wa Soba, wakaenda Dameski, wakakaa huko na kumiliki huko Dameski. Naye akawa adui wa Israeli siku zote za Sulemani, zaidi ya madhara yake Hadadi, naye akawachukia Israeli, akamiliki juu ya Shamu. Huyo ni mtu mwingine. Ukiendelea kusoma, Sulemani akazungukwa na vita, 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 vita kila upande, kila upande. Fungu la 26. Na Yeroboamu, neno la Mungu linasema, na Yeroboamu mwana wa Nebati Mwefraimu wa Sereda, mtumwa wake Sulemani, ambaye jina lake mamaye aliitwa Serua, mwanamke aliyefiwa na mumewe, yeye naye akainua mkono wake juu ya mfalme. Na hii ndiyo sababu ya yeye kumwinukia mfalme mkono. Utaendelea kusoma, utaendelea kusoma, utaendelea kusoma. Vita vikamwandama Sulemani, akawa na vita katika uzee wake, vita, vita kila mahali, vita. Vita vingine vilishakwisha katika kipindi cha baba yake, maadui za baba yake wale walioshindwa vita wakainua mioyo, wakaja kinyume cha Sulemani, wakampiga. Pesa alizokusanya kwa kodi katika makoloni mengi zikaishia kupigana vita. Miradi yake iliyokuwa mikubwa ya mashamba, miradi ya kusafisha meli za vita za biashara, miradi mbalimbali ya mifugo na shughuli zingine za uchumi zikaandamwa na vita. Sulemani akawa na vita mbaya sana. Ni yule tuliyemjifunza, alibarikiwa na Mungu kuwa na hekima nyingi, akawa na mali tele. Sulemani mwana wa Daudi akawa na vita kubwa. Swali ni kwamba hivi vita vilitoka wapi? Mara ameinukiwa vita, imeinuka vita ya Hadadi Mwedomu. Haijaisha hiyo vita, inaingia nyingine. Anakuja tena adui mwingine, Rezoni mwana wa Eliada. Anatoka huyo anakuja Yeroboamu mwana wa Nebati. Wanatoka huyo anakuja mwingine na mwingine na mwingine. Alitoa wapi vita hivyo? Nini kilisababisha vita hivyo? Pamoja na mambo mengi, lakini neno la Mungu linasema katika sura ya 11 kwamba Mfalme Sulemani alipokuwa ameshiba, maisha yamekubali, akawapenda wanawake wengi wageni pamoja na binti yake Farao, wanawake wa Moabu na wa Waamoni na wa Edomu na wa Sidoni na Wahiti, wa mataifa Bwana aliyowaambia ya wana wa Israeli, msiingie kwao wala msioane nao, kwa kuwa hakika Bwana alisema watawageuza mioyo kuiacha imani ya Mungu wa mbinguni na kugeukia miungu mingine. Sulemani akaambatana nao kwa kuwapenda, akawa na wake 700 aliofanya harusi ndoa rasmi za kifalme, mabinti wa kifalme na masuria 300, nao wakeze wakamgeuza moyo katika maisha yake ya baadaye. Sulemani akaanza kuwatumikia wanawake wale. Fungu la 5 nasema, kwa kuwa Sulemani akamfuata Ashtoreth mungu wake wa Wasidoni, akamwabudu na Milkomu chukizo la Waamoni. Sulemani akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, wala hakumfuata Bwana kwa utimilifu kama Daudi baba yake. Sulemani akamjengea Kemoshi chukizo la Wamoabu mahali pa juu katika mlima uliokabili Yerusalemu, na Moleki chukizo la wana wa Amoni, na kadhalika. Ndivyo alivyowafanyia wake zake wa nchi za kigeni, waliofukiza uvumba wakawatolea miungu yao dhabihu. Ukisoma sura mafungu inayofuata inasema, Bwana akamghadhabikia Sulemani kwa sababu moyo wake umegeuka, naye amemwacha Bwana Mungu wa Israeli aliyemtokea mara mbili akamwamuru katika habari ya jambo hilo asifuate miungu mingine. Kwa hiyo Bwana akamwachia vita. Vita vikamwanza kumwandama kila upande, akaandamwa na vita kila upande. Ndugu zangu, watu wa Mungu, wakati mwingine tunafika mahali tunalia Kwa yale ambayo tunayapata tunalaumu Mungu. Lakini ukianza kufuatilia mnyororo, ukianza kufuatilia mzizi, ukianza kufuatilia chanzo chake, kuna mahali watu walinunua vita vyao wenyewe. Kuna watu ambao wamenunua vita katika maisha yao. Unapomwacha Bwana umenunua vita. Utakuwa na vita katika maisha yako, na vita hivyo havitakoma, vita hivyo vitakukomesha. Utakuwa umenunua vita, pengine katika biashara zako haujawa mwaminifu. Unafanya mambo kana kwamba wewe ni peke yake duniani. Lakini nipende kukwambia kwamba hata kama samaki ni mkubwa wa baharini, bado kuna wadogo, bado kuna mamba mle ndani na nyangumi. Usijione ya kwamba umefika ukafanya dhuluma, ndugu yangu. Umepanda madaraka, una mamlaka makubwa, una watumishi chini yako, unafanya vile unavyotaka. Kumbuka hao walikuja kutafuta kazi kwako kwa sababu Mungu aliwaleta. Unafanikiwa katika mambo ya utumishi, unafanikiwa katika biashara zako, katika mifugo yako, katika kilimo chako. Pengine umekuwa na vita katika ndoa yako. Ni kwa sababu wewe mwenyewe uliyakoroga, uliyafanya mambo ambayo yamepelekea kuanzisha vita kila upande. Pengine una vita katika uchumi wako, unaporomoka, unaanguka, unajaribu kupanda, unaanguka. Kumbuka umefanya kitu gani? Sulemani aliyekuwa amebarikiwa akaendelea vizuri sana, alijikuta anaishia migogoro, anaishia matatizo, anaishia kukimbia, anaishia kuvamiwa, anaishia kushambuliwa. Tena wengine wanainuka waliokuwa watumishi wake, wanainuka waliokuwa marafiki zake, majirani zake, mataifa majirani yaliyokuwa makoroni yake yanainuka. Tena wengine walikuwa maadui za baba yake wa miaka iliyopita. Oh Mungu, tusamee dhambi hizi. Oh Mungu, tusamee makosa haya. Wakati mwingine tunapambana na vita katika maisha yetu. Pengine unakumbana na vita ambayo haina mwisho. Vita imechukua vizazi, vita pengine umerithi vita vya baba yako. Bwana Yesu anasema, njoni kwangu ni nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumuzisha. Tumwendee Yesu Kristo. Yeye ni kamanda wa vita. Alipigana mbinguni na shetani akamshinda na majeshi yake. Alipigana naye pale katika bustani ya Edeni akamshinda alipotaka kumwangamiza Adamu na Eva. Alipigana naye pale msalabani. Alipigana naye kwenye safina alipotaka kuizamisha safina. Alipigana naye katika siku za utumishi wake. Anapigana naye hata leo. Yesu yuko tayari kupigana kwa ajili yako. Umeinunua vita katika ndoa yako. Mama, umesababisha vurugu, hata umefukuzwa, umeenda nyumbani, au umetelekezwa, umeachwa, mambo ni magumu. Yawezekana kweli sio wewe uliyesababisha, lakini nasema na yule aliyesababisha ndoa yake ikapata vurugu. Umeingiza migogoro ya nje, umeingiza ndani. Baba, umeenda kwa waganga wa kienyeji ukanunua madawa, ukaingia katika ushirikina, na sasa mambo yameharibika, unalogwa na kulogeka. Ni kwa sababu umenunua vita. Ni kwa sababu umenunua vita, umeinunua vita ya dunia. Tunapomwacha Bwana tunanunua vita. Adamu na Eva walipokula mti wa ujuzi wa mema na mabaya walinunua vita. Mpaka leo kizazi cha mwanadamu kinashambuliwa. Tunapoivunja sheria ya Mungu tunanunua vita. Tunapolikanyaga neno la Mungu tunanunua vita. Tunapoliacha kanisa na kujitenga na kufutwa ushirika na kusema acha wanifute, unanunua vita. Unanunua vita ambavyo vitakumaliza. Rudi kwa Yesu Kristo katika juma hili, katika siku ya leo. Unaponisikiza mahali popote, inua mkono wako na kusema, Mungu nisamehe. Sema, Mungu nisamehe, nimenunua vita hivi, vita vya kiroho, vita vya mawazo, mahusiano mabaya. Nimenunua vita kazini, nimenunua vita kwa majirani, nimenunua vita nyumbani kwa watoto wangu, kwa mume wangu, kwa mke wangu, nimenunua vita kwa ndugu zangu. Umenunua vita, umetangaza vita wewe mwenyewe katika yale ambayo umeyafanya yanakuumiza. Bwana kusamehe. Baba Mungu wa mbinguni, kuna maisha haya tunayoumia nayo ni kwa sababu tulinunua vita. Vita vingine ni vya kujitakia katika uzembe wetu. Vita vya magonjwa, tumenunua vita vya ujinga, tumenunua vita vya kutanga mbali, tumenunua vita tukapiga teke neno lako, tukaenda kama hatuoni, tukaenda kana kwamba hakuna Mungu duniani. Baba, ninaomba Wewe uliye wa milele na milele, Mungu wa vizazi na vizazi, samehe kutoka katika kiti chako cha enzi mbinguni. Kuna watu wako wanakuja sasa, wanakuja sasa, wanakuja sasa kuanguka miguuni mwako Mungu. Uwapokee mikono yako ya rehema Mwokozi, uiwapokee, uwaponye magonjwa yao, uwaponye maradhi yao, ondoa kuchanganyikiwa, ondoa misongo, ondoa matatizo, ondoa pressure, ondoa kila aina ya simanzi, ondoa maanguko, ondoa failure kwa vijana wetu. Wamenunua vita, vita vyenyewe wamevinunua mashuleni, wengine wamekuwa na mapepo wabaya, wamenunua vita. Toa hayo, wasafishe, walete katika mikono yako. Na ujapo Kristo, tukaribishe katika ufalme wa mbinguni. Kwa jina lake Yesu Bwana tunaomba na kuamini. Sema amina. Amen.